وانشر علينا خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين، وعلمنا أسرار حكمتك يا رب العالمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أهل النار والضلال برحمتك يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا بالقرآن، ووفقنا بالقرآن، وحرسنا بالقرآن، واحمنا بالقرآن، واقض ديوننا بالقرآن، واصلح أمورنا بالقرآن، واشرح صدورنا بالقرآن، واشف مرضانا بالقرآن، واغفر موتانا بالقرآن، وادخلنا الجنة بالقرآن برحمتك يا أرحم الراحمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. مد البدل. Leo naingia katika madda badal. Nini madda badal? Tuambia huwa an yatiya hamzun wa ba'dahu maddun fi kalimatin wahida. Almaddu albadal huwa an yatiya hamzun, ni kuja hamza, wa ba'dahu maddun, na baada ya hamza inakuja madda, inakuja madda fi kalimatin wahida, katika neno moja. Maana yake ile hamza na ile madda iko katika neno moja. Wa fi miqdari maddihi thalathatu awjuh, na katika kuikadiria mada hiyo badal kwa kupitia riwaya ya Warshi ina njia tatu jaiza ambazo zinajuzu. Ukisikia kitu jaiza, una uwezo ukaenda moja katika njia tatu ikiwa huna lawama. Kwa hiyo mada badal ni kutokea hamza, baada ya hamza ikaja harfu madda, lakini hamza na harfu madda inakuwa katika neno moja. Basi mada hiyo badal kupitia riwaya ya Warshi itavutwa haraka mbili, itavutwa haraka nne, itavutwa haraka sita. Maanake hapo tuambia kwamba thalathatu auju jaiza, njia tatu ambayo inajuzu. Lakini kupitia riwaya nyingine mada badal inavutwa haraka ngapi? Mbili tu, haivutwi vingine. Akatwambia alqasru, kuna njia kwanza inaitwa qasr bimiqdari harakatain. Qasru inakuja kwa kiwango cha haraka mbili. Ya pili inakuja atawassut bimiqdari arba harakat, tawassut inakuja kwa kiwango cha haraka nne. Na njia ya tatu atul bimiqdari siti harakat, kukadiriwa kuvutwa haraka sita. Wa fi kulli dhalika tafsilun, na kila moja katika hizo njia tatu kuna pambanuzi maalum fil abwabil qadima, katika milango ijayo, bihaulillahi, kwa nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala. Nahwu Adam, neno Adam, hamza, baada ya hamza kuna nini? Kuna naja tena, tuna neno Adam. Tuliambiwa kwamba ili iwe mada badal itokeze hamza, baada ya hamza itokeze nini? Harfu madda. Kwa tuna neno Adam, imekuja hamza, baada ya hamza alif, iko katika neno aiwa. Tuambia katika neno moja. Akatwambia vile vile utu, baada ya hamza kuna madda. Na ya tatu iman, baada ya hamza kuna harfi. Hizi ndio badal, badal ya alif, badal ya waw na badal ya ya. Kwa hii kupitia njia ya Warsh au riwaya ya Warsh, basi pana aina tatu. Kuna alqasru, atawasut wa tul. Alqasru haraka mbili, atawasut nne, wa tul sittu harakat. Unaposoma si mfano katika njia ya mashindano au unaposoma katika sehemu ambayo unasoma tu katika mfano kwenye sala, basi mwenyewe una khiari kuchagua njia unataka. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, kapita haraka mbili kisha maliza, au kapita haraka nne.
Illa alladhina amanu wa amilu salihat, au kapita mwenye haraka ngapi? Haraka sita. Kwa mwenyewe anakuwa na hiari katika hali kama hii. Kwa mfano, hata mara ilitokea katika Sudani, nakumbuka aliulizwa yule Masri, unasoma riwaya ya Warshi unapita njia gani? Akamwambia qasr. Kwa hiyo apita haraka ngapi? Mbili. Sasa jaji awe mwanamume, kinyume na hivyo hafahamu kinachoendelea kitu gani? Kwa sababu ingesema anapita kwa njia tu, ina maana lazima moja katika badala ya kupita haraka ngapi? Sita. Jaji utahukumu vipi? Illa alladhina amanu wa amilu salihat. Sasa aka kosa kwenye mada, kosa kwenye mada. Hii ni njia nyingine. Tayeb, akatambia wastathna min albadali halat au wastuthna, na imevuliwa katika badali, zimevuliwa hali zifuatazo. Halatun, hali nyingi zifuatazo. Akatwambia hali ya kwanza, an yaqa almaddu ba'da hamzin wa qablahu sakinun sahihun muttasil. An yaqa almadd, kwanza kutukia ile madda baada hamzatin au baada hamzin, baada ya hamza kama ilivyoambiwa, wa qablahu, na kabla ya nini? Kabla ya hamza yenyewe, wa qablahu, na kabla ya hamza, sakinun sahihun muttasilun, kuna sakin iliyokuwa ya sahihi imeungana lile neno. Nahwu alquran, ndio ukasoma fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Hii sio katika badala ambayo tunazungumza. Je, ni badal? Naam, badal, lakini haraka mbili tu, hana tatu, hana nne wala sita. Hapo ndio wastuthna min albadali halatun alquran adhaman mas'ula madhuma. Tamam. Vile vile akatuambia ya pili, an yaqa almaddu ba'da hamzi alwasli, ni kutukia ile madda baada ya hamza wasli, fi hali alibtida, katika hali ya kuanzia, bihadhihi alkalima, katika maneno haya. Mfano idhali, idhali, iti, utumin, sawa, utumin kwa tumina khana, itumina khana, ukianza utumina khana. Vile vile akatuambia kwamba ituni zubar alhadid, ituni bikitabin min qabli hadha. Tayeb, na nyingine akatuambia an yaqa almaddu ba'da alhamzi badalan min at-tanwini waqfan, itukie ile madda baada ya hamza, lakini mada ile iliyokuja ni badali ya nini? Ya tanwin. Ilikuwa pana tanwin, lakini kwa vile nasimama sasa moja kwa moja itakuwa ni badali ya tanwin. Kwa hiyo hapo nahau dua. Ukiangalia sana hapa dua a hamza, baada ya hamza kuna nini? Kuna alif, lakini alif ni kuja kwa sababu gani? Ni badali ya tanwin. Tupo hapo. Ingekuwa kasra sisi tusingesimama dua, tungesimama dua bas, lakini kwa vile tanwin maftuha, basi imetulazimisha tusimame kwa alif. Je, alif hii ni harfu madda? Sio harfu madda, ni iwadh ya nini? Ya tanwin. Tupo jamani eh? Vile vile akatwambia nidaan khafiya, unaposimama nidaa, usije ukasimama sasa nidaa. Kwa nini nisome hivyo? Kwa sababu hii harfu madda sio asli, ni nini? Ni badal.
Kwa hii ni madda iwad, kwa ni badal. Akatambia vile vile ghuthaa khataa. Kwa hiyo hizi zote zimevuliwa. Vile vile kalima ya nne, kalimatu Israil. Ukiangalia sana kanuni zipo vizuri, kutokea hamza baada ya harfi nini madda, vile vile kabla ya hamza hakuna sakin, pana maftuha. Kwa Israil, kwa hizo kavuta haraka ngapi? Sita, bali inakuja katika haraka mbili kama kawaida. Mpaka hapo tumefahamu vizuri katika madda badal. Namba madda badal ni kutokea harfu, kutokea hamza kwanza, baada ya hamza kuja harfu madda, sawa sawa, iwe ni ya, iwe ni wao au ni alif. Na baada hapo akatuambia kwamba kuna vitu vinavuliwa kama maneno ambayo wameyataja pale na kanuni zake. Hayo yote hatavutwa haraka sita wala nne, bali atavutwa katika haraka mbili kama alivyowasomi wengine. Hiyo ndiyo madda badal kupitia Imamu Warshi. Almaddu lazim wa huwa an yakuna ba'da harfi almaddi harfun sakinun sukunan asliya. Almaddu lazim ni ipi hiyo? Wa huwa an yakuna, nayo ni ile inayokuwa baada harfi almaddi, baada ya harfi ya madda, harfun sakinun, pana harfi na sakin, sukunan asliya, sakin yake sio arid, ni nini? Ni ya asli. Wayumaddu bimiqdari sitti harakat, na inavutwa kwa miqdari, kwa kiwango cha haraka sita. Wayumaddu bimiqdari sitti harakat, na inavutwa kwa kiwango cha haraka sita. Nahau wasaffati saffa. Hii ni madda lazim, imekuja baada ya harfi ya madda, harfi yenye nini? Sakin. Sakin hiyo ni asliya, ni asliya. Kwa harfi madda baada ya sad inakuja madda. Wasaf ya kwanza hiyo ndio sakin inazungumzwa. Lakini sasa umekutana na sakin na sakin na sakin, zika ngapi hizo? Ingekuwa sakin tatu kifupi. Kwa hiyo ikauliwa ikatengezwa nini? Shadda. Unapona harfi ina shadda, jua kwamba hizo ni harfi ngapi? Mbili, moja imeuliwa. Kwa kiasli ilikuwa wasafati safa, wasaf moja na sakin, moja na haraka, lakini kwa vile kuonekana itakuwa tabu kutamka, ikajaliwa ni mudgham. Kwa utaangalia wewe idgham hii ni tamathul au ni tajanus. Tayeb. Nyingine akatambia qul adh-dhakaraini harrama amil unthayain. Ngapa na njia nyingi tutaona mbele katika somo kwetu. Vile vile alif alif lam sakini mim. Tuko vizuri hapo. Kwa kwanza ile lam, hii ndio sakin. Kwa sababu unapotamka, unapoandikwa tu kwamba hii ni lam, kwa hiyo inakuja lam. Kwa tuna vitu viwili, tuna alif na nini na lam, ni harfi mbili ukiziangalia, lakini ndani ya harfi mbili pamezalikana harfi sita, kwa sababu alif unapoitamka, ili uitamke alif kimaumbile yake na kisahihi wake, utamke harfi ngapi? Tatu: a, lam na nini na fa. Ili uitamke lam utamke harfi tatu, lam yenyewe na alif yenyewe na nini mim. Ili utamke mim yenyewe utamke harfi tatu, utamke mi, ya na nini na mim. Kwa hiyo kuonyesha wazi kwamba hurufi alhijai kwetu zimegawika katika sehemu tatu kwa nne. Kuna harfi thunaiya ambazo zinasimamiwa kwa madda, ikiwemo ba, harfi mbili, ba yenyewe na nini na madda, ta harfi mbili. Lakini ukija jim, jim ni harfi tatu, lakini je, harfi tatu hizi harfi ya kwanza ndiyo ya mwisho? La, kila harfi inajitegemea wenyewe. Jim yenyewe, halafu pana ya, pana nini na mim. Lakini mim huwezi ukamtamka mpaka zishikane mim mbili, ya kwanza na ya mwisho inakuwa ni harfi moja. Mi m to Vile vile no, waw, ndio kwa inakuwa ni harfi tatu, lakini mbili zinarejeana na moja inakuwa peke yake. Alafu kuna harfi tatu, ya kwanza na ya pili na ya tatu ni harfi mbalimbali. Tuko vizuri hapo? Kuja na huko mbele katika kuziangalia harufi alhijai ili kuondosha utata wa watu zinapatikana wapi, sijui ilikuwa unatamka vipi, inakuja mbele inshallah. Kwa hiyo anapotambia kwamba alif lam mim ndio sakin iliyokusudiwa. Vile vile inakuja mfano mwingine sad pale pale, manake utapopita, ukipita katika sad haraka sita, ukisema katika sad haraka sita, kwa sababu hii sad ina sakin. Ukipita katika Qur'ani ina sakin, ukisimama ina uwezo wa kusema sad wal la, ni kosa. Kama Yasini wal Qur'an, hii si Qur'an. Tumezoea kwa wengi anapomba hebu unganishe harfu, unganishe hii aya, utasikia mtu anambia Yasini wal Qur'anil Hakim. Qur'ani Hakim ndio, lakini si Yasini. Ile ni ya halafu na nini? Sin. Na hizi zimekuja harfu muqatta'a moja moja, unatamka kama kutamka harfu moja moja ya sin. Hapo. Au ukisoma katika alfa unasema za sini, shini. Hakuna kitu hicho. Kwamba swadu, ladu, hizi sio harfu zinazokusudiwa, ni maneno tu jamani. Ile ni sad, lazima ina sakin. Dad ina sakin. Kwa hiyo unapopita katika Yasin, elewa kwamba kutoka sin na nun ni hapana pana sakin. Ya sin shin, vile vile unapotamka harfu moja ndivyo inapotoka katika Qur'an. Kwa hiyo unapounganisha Yasin, nun ina sakin, unaposimama katika Yasin, nun ina nini? Ina sakin. Kwa hiyo utasema Yasin wal Qur'anil Hakim. Nun wal qalami wama yasturun, kupitia riwaya ya Hafsi. Wengine wamejalia mudgham Yasin wal Qur'anil Hakim. Kwa nini pana mada pana yani idghamu hapo? Hapo nun sakina, mbele kuna nini? Kuna wao. Hukumu gani hiyo? Idgham. Kwa hiyo wengine mdghamia. Mbona wewe Hafsi unasoma Yasin wal Qur'an al Hakim, usome Yasin wal Qur'an al Hakim? Sasa nimesikia hivyo mimi na riwaya ya Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mimi nisomeshe Yasin, Yasin wa mimi nitasoma Yasin wa kwa idhhar, sio idgham. Tayeb.
Yani Ali Imran Ali Imran yani Alif Lam Mim Allah kuunganisha nayo.
Naam. Pale pana njia alif lam mim Allah, hivyo inasomeka hii.
Sio saki.
Hapa ipo pana njia mbili katika kusoma. Tayeb. Tupo vyema hapo. Kwa hiyo hapa anatuambia kwamba hii ndio mada inaitwa mada al-lazim. Lazim gani hajatuambia, si katuambia lazim tu, uko mbele atagawa mwenyewe. Wayanqasimu ila qismain. Madda lazim inagawika vigawanyo viwili, maddun lazimun kilmi. Ungesema kalami. Hapo maddu lazim kilmi, maddu lazim harfi. Ima lazim inakuwa ni katika neno, ima inakuja lazim katika nini? Katika harfi. Wa kullu minhuma muthaqqalun wa mukhaffaf, na kila moja katika mbili hizo ima allazim alkilmi mukhaffaf au lazim alharfi almukhaffaf. Akaanza kuitamka moja baada nyingine, akatwambia almaddu lazim alkilmi, almaddu lazim alkilmi, anatuambia wa huwa an yakuna almaddu lazim fi kalimatin, ni kuwa ile madda lazim katika neno moja. Fa in kana ba'dahu harfun mushaddadun fahuwa muthaqqal, ikiwa baada ile harfi madda kuna harfi ina shadda, basi hiyo inaitwa nini? Maddu lazim almuthaqqalu alkilmi. Tutakavyopanga maddu lazim alkilmi almuthaqqal, maddu lazim almuthaqqal alkilmi, utakavyopanga ni kutokea madda lazim katika neno moja. Fa in kana ba'dahu harfun mushaddad, ikiwa baada ile harfu madda kuna harfu ina shadda, fa huwa muthaqqal.
Mfano dabba, at-tamma, al-haqqatu mal-haqqa. Kutakuwa na njia kupunguza haraka ngapi? Mbili wala nne, ni haraka sita peke yake.